Shetani, habari yako?
Aise, mambo safi, nashukuru. Leo nimekuja hapa Chamazi, nimekuja kuangalia Coastal na Yanga timu yangu. Kwa kifupi, hasira nilizo nazo za JKT. Mungu wangu.
Umepotea shetani, uonekani sasa.
Mimi nipo kama leo nimekuja, nikishafika mimi amani kila kitu. Kwa kifupi leo chuma ni tano.
Chuma tano.
Anapigwa chuma tano Coastal, yani atake asitake, anapigwa chuma tano. Hii ndio Yanga, ndugu mwandishi wa habari. Hii ndio Yanga tunaoipenda sisi, Yanga inayotupa raha. Yanga sasa imefikia hatua imekuwa tamu kuliko hata sukari. Yanga imekuwa tamu kuliko hata nyimbo ya Mario. Sasa hivi Yanga imekuwa tamu kuliko hata pipi. Nataka niwape taarifa wale ambao wana sura nzuri. Yanga imekuwa nzuri kuliko sura zao. Yanga imekuwa nzuri kuliko Bongo Flava. Yanga ni tamu kuliko hata Bongo Movie. Yanga sasa hivi ni raha, ndugu mwandishi wa habari, ndio imekuwa starehe ya kwanza duniani kwa kuitazama. Ukimwangalia pale, ukiangalia Pacome, ukiangalia yao yao, ukija ukaangalia Aziz Ki mguu wake linavutia kwenye, unaona? Kwa hiyo mlima wa Kilimanjaro na kivutio, alafu anakuja da Yanga Africa, angalia.
Wanasema Coastal Union ni moja kati ya timu ambazo zinawasumbua.
Inasumbua Kagera, Coastal inamsumbua Simba, Coastal inamsumbua nani? Sio mimi bingwa. Mimi ni hatari, mimi natisha. Hii timu ya wananchi ni timu kubwa, sio timu ya Kariakoo ile. Mimi niko nawaambiaje? Hawa washabiki wa Simba ndio wanaharibu timu. Ni bora washabiki wa Simba waende kwenye magari waibe mabetri, wapige watu marobo wapate pesa, waende wakasajili wachezaji kama Aziz Ki. Hawana hela. Waende wakapige roba watu. Unajua Ally Kamwe ana simu, Ally Kamwe simu yake ya touch ni bilioni 2. Ni bora waende wakampige roba wakamnyang'anya ile simu. Na watapita watu na bodyguard. Wakamnyang'anya ile simu wakauza wakasajili wachezaji. Simba mimi nawaonea huruma. Washafanywa hivi, wako hivi. Wachezaji wa Simba wanacheza utafikiri wanawake wametoka kujifungua wale wanakuwa wamelegea legea tu. Sasa leo Simba na kibarua anacheza na Azam. Kama mimi Azam kazubutu kunifunga, mimi bingwa. Simba akiingiza kikosi kule Zanzibar, ana akili ya kuchukua kombe, niweke hadi.
Utaweka hadi gani shetani?
Simba akichukua hili kombe, naomba wanunue magodoro mawili, wayajaze petroli ya roe, alafu waniweke katikati kwenye magodoro, wanilipue pu pu pu, na serikali ikifika pale ya Jamhuri ya Muungano isiingilie.
Iingilie isingilie.
Isiingilie serikali ikikuta wanichoma na petroli, yani wachukue magodoro mawili, waweke mafuta ya petroli ya roho yote, waniweke katikati, wanifunike pap, alafu William ndio achukue kiberiti wa Simba anilipue, yani mpaka kichwa kipasuke, pu tumbo pu. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano iliyotuletea amani mpaka leo bado inatupa amani. Ikifika pale amani weke pembeni, isiingilie. Niwasifie, asante kwa kutekelezeni ahadi washabiki wa Simba. Kama Simba atachukua kombe kule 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 Zanzibar, Simba mbovu, Saido utafikiria na malaria. Angalia anavyocheza Chama. Chama sasa hivi sijui typhoid inamsumbua. Wameisha kabisa. Tofautisha kati ya wachezaji na raia. Wachezaji wa Simba sasa hivi ni raia, sio wachezaji. Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi kawa raia. Kanuti raia. Wachezaji wako Yanga, mtu kama Aziz Ki ni mchezaji. Sasa raia wale unacheza na raia. Wale raia sasa hivi sio wachezaji. Washabiki wa Simba, timu yenu sasa hivi wale wachezaji ni raia, sio wachezaji, ndugu mwandishi wa habari. Bora hata Coastal kidogo wachezaji, Kagera kuna wachezaji, Yanga ni wachezaji wakubwa, lakini Simba wachezaji wote ni raia. Hata wewe hapo ndugu mwandishi wa habari, ukivaa jezi Simba mle unaenda kucheza kwa kuwa na wewe ni raia na wale ni raia.
Naam.
Saido raia. Hadi mimi hapa naweza nikawa raia. Mimi nakwambia hivi, hata huyu ndugu yangu huyu akinisaliti, naye ni raia.
Huyu hujatambulisha ni nani yako sasa hivi unatembea naye?
Nani?
Huyu mlinzi wako nani yako?
Huyu? Huyu hapa ni mtu wangu, bosi wangu. Amenikatia tiketi ya VIP. Ananipa ratiba ya Kimarekani kwamba atatangulia Marekani na pia anataka niende kawa nafanya comedy Marekani, ndio tulikuwa tunayajenga hapa. Hebu mwambie ukweli rafiki yangu.
Kwa tutarajie kukuona shetani akienda Marekani.
Mimi nitaenda kwa kuwa huyu hapa mshikaji wangu ndo ananipa ratiba za mbele kwamba kuna mambo mazuri mazuri.
Bwana, turudi kwenye mchezo wenu sasa. Unatazamia kwa mchezo wa aina gani?
Leo naingiza kikosi Diarra pale, Aziz Ki atakuwepo pale, kuna namba Gwede, kati kuna Aucho, Diarra. Sasa Coastal akiingiza kikosi anapigwa kuanzia chuma moja mpaka tano mwisho. Wana Yanga hasira za kule Mbweni tunakuja kuzimalizia hapa hapa Chamazi. Wana Yanga wote chukueni hela weka mfukoni, baada ya mechi kunyweni mapombe, lewa kwa ajili ya ushindi wa leo. Mimi starehe yangu tu, mtoto wazuri.
Pacome leo huenda akacheza shetani.
Pacome hata asipocheza ni mkubwa. Kila mchezaji wa Yanga ni mkubwa. Leo hata asipoingizwa Pacome, asipoingizwa Aziz Ki, kikosi hata kikiingizwa kile kidogo, Coastal anakufa.
Hii ni timu ya injinia, ndugu mwandishi wa habari. Ni timu ya Ally Kamwe. Ukimwangalia mtu kama Ally Kamwe tu, akili yake Ally Kamwe hii ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Yaani viongozi wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Akili moja ya Ally Kamwe ndio sawasawa na viongozi wote wa Simba. Hapo bado sijamuongelea injinia. Wewe angalia mtu kama Ally Kamwe. Mimi nilikuwa nasemaje? Kwa Simba kwa sasa hivi ni mbovu. Inabidi tuwapa Ally Kamwe miezi hizi 6 akawaongoze kidogo awaweke sawa, alafu baadaye tumrudishe. Hawana kiongozi kama Ally Kamwe watampata wapi?
Mwasaidie.
Awasaidie. Ally Kamwe akaenda Simba akawaongoza miezi 6, Simba itanyanyuka kidogo. Hawana kiongozi. Huyu Ally Kamwe ni mtu mkubwa bwana.
Kwa nini msiwape Aziz Ki mchezaji akawasaidia?
Ah no, Aziz Ki kama Aziz Ki akienda pale ataenda kuinua Simba kwa kuwa Aziz Ki ni namba 10 iliyo bora. Simba kama Simba ili wakae vizuri, inabidi washabiki wa Simba, niongee siongee? Washabiki wa Simba wafanye vitu hivi.
Viwili.
Kila mechi ya Simba ikicheza wasiende uwanjani. Kila mechi ya Simba ikicheza wasiende uwanjani. Viongozi wa Simba wakiona mbona watu hawaji, viongozi watasajili. Lakini wakiona wanakuja au waende wakaandamane kule Kariakoo, tena wasiandamane wakiwa wamevaa nguo. Sasa viongozi wa Simba wakiona ndio utasajili. Lakini hivi sasa, la mwisho, ndugu mwandishi wa habari, nimenunua bodaboda hizi, nimenunua kiwanja. Sasa hivi nina milioni 2 ndani kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mimi sasa hivi nimetajirika kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Simba izidi kuwa mbovu ila mimi nipate maisha. Nawaambieni wake zangu, ndugu zangu, mkiona Simba inafanya vizuri msiniombe hela na kuwa maskini. Lakini kwa sasa hivi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba ikuwa mbovu. Mungu naomba unipe riziki, Simba izidi kuwa mbovu ili nipate maisha. Yeah.
Au sio? Neno lako la mwisho, neno lako la mwisho sasa.
Nimetaji neno langu la mwisho.
Wakati tunasubiria mchezo uanze.
Washabiki wa Yanga, kama unaipenda Yanga kuliko Mungu wako utaenda motoni. Kama wewe ni mshabiki wa